Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna habibana wa azimana wa sayyidana wa sanadina wa shafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kutaka rehma na amani zimwende kipenzi wa umma naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitazungumzia kwa mtu anahitaji hifadhi, kwa mtu yoyote ambaye anahitaji hifadhi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamhifadhi dhidi ya mabalaa, hasad, fitina na husuda, kama atakuwa ni mwenye kujitahidi kuyafuatilia haya ninayoyafanya au nitakayozungumza. Kwa yeyote ambaye mwenye kuhitaji, cha kwanza anatakiwa asome afanye istighfari mara 100, kisha atamswalia Bwana Mtume Muhammad sallama mara 100, kisha atasoma la ilaha illa Allah mara 100, kisha baada ya hapo atasoma Ayatu Kursi. Ayatu Kursi ataisoma idadi ya 313. Akifanza hivyo ndani ya siku 7, na muda mzuri ni saa 8 usiku. Kama mji wako una matatizo, wanapatikana watu wa kurukaruka juu, vishindo vya mara kwa mara, mambo hayaeleweki, soma Ayatu Kursi. Hii ni siri ya Ayatu Kursi, ni nzuri kabisa, ni nzuri kwa mtu ambaye atakayedumu masiku niliyotaja saba, saba alayami, siku 7 mtawalia, yani usikate siku hata moja, utakuwa unafanya kila siku. Kwa mfano, kama utaanza siku ya Jumapili, yani kuamkia Jumapili usiku wa saa 8 kuamkia Jumapili moja, utakwenda siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano usiku, siku ya saba, siku ya sita na ya saba. Utafanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mafanikio utayaona. Hiyo ni surati, hiyo ni Ayatu Kursi kwa mtu ambaye atakayeifanya bila kujali. Inshallah, sina mengi niseme, wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.